Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hebu kwanza kabla tujaendelea, kwanza by the way tuko na TEAM ZARI pamoja na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Tumsikilize kwanza hapa Hamisa akizungumza.
Yani ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, kwa sababu mimi kama mtoto wangu Fantasy ana nyumba yake, she has her own house. Lakini sasa why Dylan asiwe nayo? Unajua it doesn't make sense.
Umesikia hiyo? Anasema kwamba ni kitu ambacho akimake sense kwa sababu Fantasy mtoto wangu ambaye ni mtoto wa Majizo na Hamisa Mobetto ana nyumba yake.
Mtoto mdogo kama yule
Mtoto mdogo kama yule, kwa nini Dylan asiwe nayo?
Asiwe na nyumba.
Sio na nyumba.
Kama Fantasy ana nyumba, kwa nini Dylan akose nyumba? Kwa maana yake na yeye Anayo nyumba.
Ana nyumba.
Mbona mazito haya?
TEAM ZARI kuhusiana na kitu kama hicho alichokiongea Hamisa, kwa kweli wamepagawa.
Wanafufua. Kwa maana yake hajaelewa.
By the way ni TBT.
Kitambo lakini wanakumbushia.
Kitambo, lakini tayari wanakumbushia kwamba Hamisa Mobetto aishagawahi kuongea hiki kitu kwamba Dylan na Fantasy aishaganunuliwa nyumba yake long time na Majizo. Ana nyumba yake kamili gado. Dylan pia kwa wale ambao wanadhani kwamba hana nyumba yake, niwaambie tu kwamba ana nyumba yake pia.
Ana nyumba yake. Da, yuko vizuri.
Kwa hiyo Diamond kashamnunulia Dylan nyumba yake.
Nyumba yake.
Fantasy kashanunuliwa na nyumba yake pia, na yeye pia Hamisa ana nyumba yake.
Nyumba yake.
Maana Hamisa pale karibu anamiliki mijengo mitatu.
Nyumba tatu japo ni za watoto lakini ni za kwake.
Za kwake. Maana Kuna wapangaji.
Kwa sababu yeye ndio mkuu. Kuna wapangaji. Hivi ni kweli? Mbona pazito sana. Sasa ile issue ya kipindi kile, Mama Dangote anazingua kwamba kodi ya nyumba imeisha jamani, tafuteni pa kwenda kuishi, anawatania dongo lilikuwa vile likaonekana na Hamisa na mama Hamisa kwamba jamani nimefukuzwa kwenye nyumba, si ni nini, nitaenda wapi jamani? Sasa zile nyumba alikuwa hajanunuliwa au zimenunuliwa lini hizo nyumba?
Kwa sababu sangamia kule kwenye
Wangehamia kwenye zile nyumba zile moja kwa moja kwamba wakaenda tap, wakaenda kutoka kwenye nyumba zile za either ya Fantasy au nyumba au zilikuwa zinajengwa. Labda ilikuwa hazijakamilika, zilikuwa zinajengwa. Huenda. Mambo mazito sana.
TEAM ZARI hapa akaja akaandika kwamba jamani, kazi ipo. Shoga yangu ana nyumba mbili. Moja kanunua Majizo, moja kanunua Diamond. Huyu Diamond mwenyewe yeye kapanga. Ila wasanii wa kibongo bwana ni mtoporo.
Kwamba anasema Diamond kapanga. Lakini Diamond ana nyumba nyingi tu, mara Dodoma, da nyumba nyingi, mara wapi?
Lakini Diamond ana nyumba South Africa.
South Africa na nyumba, kwa maana yake
mpaka nyingine alikuwaga na amempangishia Harmonize.
Yeah, kwa maana yake ana nyumba nyingi kwa sababu watu ambao wanaishi naye karibu wanafahamu Diamond yupoje. Kwa masuala ya kupanga yeye ni sometimes tu ni anapenda tu kwamba acha
Anapenda. Lakini vile vile anasema alipanga kwa sababu kwenye zile nyumba zake zote kulikuwa hamna nyumba ambayo ilikuwa ni ya ndoto zake, Ambayo ina sifa.
ambayo ina sifa kidogo. Akasema, hapa naweza nika, ila sifa anakuambia anajenga nyumba ambayo akishamia kwake itakuwa ni tishio kwamba hata wasanii wakifika wajua, hapo ni kwa Simba. Kidogo pale unajua pa mazingira ile.
Lakini ni kweli eti?
Yeah, of course unajua jina kubwa hivyo afu unakuwa na nyumba.
Yaani Ukija bungalow ambalo yani mtu akiingia kweli,
Ya wakina Wizkid wa nani wanakija wasema raha wanafikia pale. Wakija hata kina Tiwa Savage, wakija kina nani wale wakina yule Alicia Keys wa nani wanafikia kwa Mondi kwamba nyumba bonge la nyumba.
Kuta nyumba inang'aa.
Kisa ukiona eti kwa sababu eti nina nyumba, kumbe na nyumba tu za kawaida afu jina lako ni kubwa afu unaishi kwenye nyumba ya kawaida. Sema mbona mshikaji mwanangu hela zake anapeleka wapi? Au unaishi kwa ndio unaweza kusingiziwa wanawake huyu. Wanawake wanamalizia hela huyu. Unaona nyumba anaoishi. Kumbe wewe una nyumba nyingi lakini hazina hadhi inalingana na jina lako. Kwa hiyo nyumba anazo. Kwa hiyo timu zao wanamkataa kwamba Diamond mwenyewe kapanga.
Bwana, sasa baada ya huyu kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba nyumba gani tena jamani, hata mtoto wa kwanza kama ako na nyumba yake kwa nini haishi ndani? Kwa nini haishi ndani naye? Ana maana gani?
Kama mtoto wa kwanza ana nyumba.
Anasema kwamba anasema hata mtoto wa kwanza kama ako na nyumba yake kwa nini haishi ndani naye? Sijui ana maana gani, hata sielewi.
Ndugu zetu waga wanatuvuruga Kiswahili chao.
Sasa kwamba anasema anakumbuka kipindi mama yake anamshukuru Dylan kuzaliwa. Anamshukuru Dylan kuzaliwa eti walinunuliwa nyumba. Yaani familia ina malualue kweli yani.
Lakini yeye nyumba sisemaga kwa mpangishiwa.
Yaje.
Walipangishiwa, yani yeye nyumba nakumbuka hicho kisa, Na Diamond alibidi awapangishie mwanzoni kabisa kipindi kile amezaliwa, kesi imekuwa kwa kesi nini, akabidi wapangishie nyumba. Na mama yule alisema kwamba wamenunuliwa nyumba, kwa wanamshukuru Dylan, lakini nyumba ikaja semekana alikuwa amepangishia, Diamond hajanunua ila amewapangishia. Lakini mama Mobeto alisema kwamba ujio wa Dylan tumepata na nyumba, tumenunuliwa nyumba. Ndio maana naye hapa anasema kwamba anakumbuka kipindi kile alimshukuru Dylan kwa kuzaliwa kwamba wamepata na nyumba, lakini Diamond aliwapangishia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na tumashavu kama panya mjamzito. Huyu hapa anasema kwamba huyo muongo jini mkatakamba, yani utopolo tu. Interview zake zimejaa uongo, kadanganya followers wake, mwishowe wamekuwa motivational speakers. Mjinga sana huyo. Kwa sasa kwamba Fancy ana nyumba gani tena jamani? Juzi tu ndio baba yake amemalizia ile nyumba anayoishi na Lulu na kwamba na kwa juu gorofani, na kwa juu gorofani ikawekwa redio ya FM. Anasema Majizo ana watoto kibao, ataanzaje kumnunulia Fancy akawanyima haki wengine?
Wewe ndio wote na nyumba. Kwa wote kwani hajasema kwamba wale wengine hawana nyumba.
Wenda wote na nyumba.
Kasema tu mtoto wake Fancy ana nyumba, kwa maana na wale huenda pia na wao wana nyumba.
Hapo wale wengine wote ni nyumba. Kwani nyumba hivi, nyumba mtu akisema nyumba, hata kama nyumba ya milioni 3 inatosha.
Hata kama chumba kimoja si nyumba. Yaani hata kama ni chumba kimoja unaingia, kama unaingia hivyo ndani, yani chumba tu kimoja tu, mlango tu, ukishafungua tu mlango ndo sebule, ndo chumbani, ndo kila kitu, nyumba tayari.
Hiyo ni nyumba.
Kwa maana yake hajasema ukubwa wa nyumba, kasema mtoto ana nyumba, huenda na nyumba chumba kimoja ni nyumba. Sasa nataka watu tazama, tukishasikia nyumba afu kataja star, wajua ni bonge la nyumba kubwa kinyama.
Chumba viwili na sebule, unajua ghorofa.
Kwa hiyo lakini kuta nyumba tu kawaida tu yani, au mabati matatu kwa sababu ni mtoto mdogo, bati moja inatosha. Ni nyumba. Hey, kwani nini? Kwani shilingi ngapi?
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani huyu dada nikisha angaliaga huwa anajisikiaga kutapika. Na mdomo wake kama ndege chuchuma. Angekuwa na nyumba angepanga. Hebu asituchoshe huko, ataishia kujisifia tu wakati anadhiki hadi kisogoni. Kwani Hamisa kapanga? Hapana.
Sishatoka kwenye upangaji sasa hivi, ashapiga tua na nyumba yake sasa hivi na mkoko nini, maisha yanaendelea fresh. Ana nyumba.
Prado makini,
Yeah, yuko vizuri sasa hivi, sio mnyonge kiasi hicho, msimchukulie poa. Hamisa yuko vizuri sasa hivi, mfanya biashara sasa hivi, mpambanaji. Watu mshike sport.
mtu ambaye anaweza kuondoka kwenda sehemu yoyote na biashara zake zikaendelea.
Zikiendelea, ana wafanyakazi wa kutosha, kwa maana hata kama nikikaa mwezi mzima sipo mimi, biashara yangu zitaenda kama kawaida. Kwa hiyo maana yake msimchukulie poa. Yuko vizuri sana huyu mdada.
Mchukulie poa. Ni bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.